Your Excellency, Mama Ida Odinga, Rosie, Junior, Winnie, the entire Odinga family, and the larger Kenyan family. Mama, we heard that today you had a press conference. Na wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka. Sisi kama wabunge wa Nairobi, tukasema we will flank you to come and say happy birthday to Baba. And we are here to say happy birthday to a man who he himself was a force of nature. The Right Honorable Dr. Raila Amolo Odinga was a man who knew no boundaries, as is demonstrated by the members of parliament who are here. A man who was a citizen, a model citizen, a nationalist, a Pan-Africanist, a universal citizen, and more importantly, a humanist. If something was good for humanity, Raila loved that. He did not know boundaries. When he was forming his parties, he formed parties that would carry all of Kenya. When he was undertaking his civic duty and national duty, if Thika Road was good for the people, he would push for Thika Road to happen. If the bypasses in the city were good for the people, he would push for those bypasses to happen. If it meant that devolution is the right model of governance in this country, Raila would fight for that to happen. He did not care who benefits out of it. And that is why you see the members of parliament on very short notice who are here are from all corners of this city and some even from beyond. And so, Mama, we came to flank you to say happy birthday to this man who we truly loved. I know I speak for many who are here when I say that it was a bittersweet moment walking through that gate. It has great memories for so many of us, those of us who call this home. I also speak for a generation. When we were young, we were the first generation of the ODM Youth League. We were the generation that came into ODM with Baba, and yours truly here was the first president of the ODM Youth League. And I was joking with Sifuna, telling him before Sifuna was Kijana wa Baba, the original Kijana wa Baba is the man standing here. And so we are happy to be here, Mama, and we are here to say happy birthday to this great and most amazing gentleman. And as the English say, they say that the king is dead, long live the king. And we are here to say that Baba may be gone, but long live Baba. I want to take this opportunity to introduce members of parliament who have joined me to come and flank you, Mama, to say happy birthday. I have with me the Honorable Member for Embakasi West, Mheshimiwa Mwenje. I have with us the amazing, the resplendent Senator Karen Nyamu. She's here with us. Allow me to introduce the member for Kasarani, Honorable Captain Ronald Karauri. Our ODM chairman, Nairobi, the member for Makadara, Mstahiki George Aladwa. We have with us specially elected Senator Tabitha Mutinda. There is a gentleman who will come to this microphone and do a good introduction of himself. Allow me to introduce the county MP, Nairobi City County, Esther Muthoni Passaris. My great good neighbor, Jirani Mwema, Member of Parliament, Dagoretti North Constituency, the Honorable Beatrice Elachi. She's here with us. I want to introduce the first and the only member to have served as Member of Parliament for Ruaraka, the Honorable CJ TJ Kajwang. The People's Chief Justice.
Mama, allow me to, in a special way, to welcome mwenyeji wa nyumbani, the host MP, the one and only Felix Odiwuor Jalango. He himself, he's at home. I've got the party's wakili, Wakili Tom Oluoch, Anthony Tom Oluoch, and I'll leave the members who are not from Nairobi to be introduced by our SG. I also want to introduce a man who is at home, akiwa hapa ako nyumbani, the member for Kibra, of course, a successor of the Honorable, Right Honorable Raila, Mheshimiwa Orero. And Mama, allow me, so that we can get some good variety, to hear a voice of a lady. I want to call up the specially elected Member of Parliament for Nairobi, Senator Tabitha Mutinda, and myself, Mom, this is your son, John KJ Kiarie. Asante sana. Thank you.
Thank you once again, Mama, for opening your doors to us, to this home that is definitely a legendary home. For us as the young new leaders in this country, we know we lost a leader. But today, out of your strength, Mama, with your family and beautiful family, out of your wisdom, Mama, you continue to warmly and strongly continue the legacy of none other than the historical legend of this country. I continue to say in your words that you stated today, thank you to His Excellency William Ruto for bringing us together, because as a special elect, I come from the other party. But today we are here as one family because we are one Kenya. I love it, Mama, as the mama of the nation, that you continue to champion the legacy of unity, the legacy of oneness, of people coming together. Problems will always be there. Ups and downs will always be there. But Mama, thank you. You keep on saying, my children, let us continue with the warmliness that our father, Raila Amolo Odinga, left for us. So sisi tunasema happy birthday tena sana kwa familia, kwako mama mzazi. Tunakutakia mema na tutazidi kuwa na wewe. Sisi kama wana Nairobi hatukuwa mbali, tulikuwa katika shughuli zetu za kawaida, na wakati tulisikia una mazungumzo kidogo ya leo, sisi kama viongozi wa Nairobi tulisema tutakuja tuwe pamoja na familia yako. Umetukaribisha kwa moyo mkunjufu. Sisi twakushukuru sana tena sana, ishara ya kwamba Kenya yahitaji umoja ambayo wewe umezidi kuimarisha. Kwa hayo mengi na machache, utanikubalia nimkaribishe ndugu yangu mkubwa, sio mwingine ila ni ndugu yetu mkubwa, chairman wa ODM wa Nairobi, Aladwa mwenyewe. Karibu sana.
As Honorable Aladwa is coming, I've got to recognize that we've got a member of parliament who has joined us. This is none other than yeye pia yuko nyumbani, Mheshimiwa Eve Obara. And as I welcome George Aladwa, Mama, we still remember you're a teacher, and we take the words that you have given us. Mama, we know you're a teacher, and you keep teaching. Once a teacher, always a teacher. We have taken very seriously the words that you've given us, that as we go out there, we ought to ask ourselves, what would Baba do? When we have a situation, and the situations that we have in the country, we ought to ask ourselves, what would have Baba done? And we know what Baba did, even with the sitting president, to bring up the unity that we are seeing in the country today. And we thank Baba for that, because he left us in a very good place.
What would Baba do? The Honorable George Aladwa, karibu.
Asante Mheshimiwa KJ, dada yangu Mama Ida daktari, pamoja na wajumbe wote wale tumekuja hapa siku ya leo. Kwanza ni kumshukuru Mungu kwa mwaka mpya na kwa siku ya leo ambayo tumepata mwaliko kuja kusikia hotuba ya mama yetu ambaye ametuhutubia leo. Nataka kumshukuru kwa hiyo hotuba, ametuhimiza kama wanachama wa ODM tukae chini tuzungumze mambo yetu vile baba angetaka tukue, na hiyo ni jambo la maana sana kama wanachama tuyabebe vizuri. Mheshimiwa Raila alikuwa mjumbe wa Nairobi, na ndio kwa sababu tuko hapa kumuenzi na kusema tulipoteza kiongozi wa maana katika taifa letu la Kenya, katika East Africa na Africa na ulimwengu mzima. Hatujapona, lakini namshukuru Mungu kwa kutupa hiyo neema ya kusonga mpaka wakati huu. Kwa mama yetu Ida na watoto wote wa mzee, tunawaheshimu na tunawapenda na tutaendelea kuwatembelea, kukua pamoja. Tuliposikia unakuwa hapa na hotuba siku ya leo, tukaona ni vyema tuje hapa tusimame na wewe. Na sisi kwa niaba ya chama chetu cha ODM hapa Nairobi, ambapo baba alikuwa mjumbe, tunataka kusema asante sana kwa baba, kwa sababu kama si support yake sisi wajumbe wengi wa ODM hatungekuwa bungeni na tungekuwa katika MCA seats na tungekuwa katika viti za juu za county. Katika 100% ya support katika uchaguzi wote umepita, 95% ilikuwa ni ya baba, 5% ilikuwa ya chama, na hiyo ndio ukweli. Kwa hivyo tunashukuru sana jamii ya mzee Raila Amolo Odinga kwa kutushikilia na muendelee kutushikilia. Katibu mkuu wa chama ako hapa na atazungumza, lakini mimi ningetaka tu kurudia tena yale mambo mama mmesema. Kama tuna magombano yetu, tugombane ndani ya nyumba. Kila mtu ana maoni tofauti kwa chama ya kuzungumza, lakini tuzungumze ndani ya chama na ndani ya zile organs zetu za chama. Kwa hayo machache, Mungu abariki jamii ya Mheshimiwa Raila pamoja na Mama Ida ambaye ni dada yangu mkubwa, na sisi wote kama Wakenya. Joey! Joey! Joey!